Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya ambayo nimekuwa na kuwekea hapa YouTube. Langu jina ni Mwalimu Erick Alistide, na kwa neema ya Mungu kabisa siku ya leo tutakuwa na somo linalosema komboa wakati, komboa wakati, komboa wakati. Na katika somo hili tutajifunza jinsi ya kuweza kukomboa wakati ambao Mungu ameweza kukupa katika ulimwengu huu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima. Tazama wakati huu na saa hii tunapoenda kujifunza neno lako hili la uzima, tunaomba Roho Mtakatifu akawe mwalimu mkuu tukapate kuelewa. Katika jina la Yesu naomba nikiamini utatenda yote kwa utukufu wako na kufungua ufahamu na masikio ya watoto wako wapate kuelewa na wapate kuishi kile wanachojifunza. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini utatenda. Amen. Basi moja kwa moja tukaangalie somo letu ambalo lina kichwa cha somo kinachosema komboa wakati. Tunafahamu kitu kimoja kwamba maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye muda, yamefungwa kwenye wakati. Na ndio maana siku ina masaa 24. Masaa 24 yakishapita, manake masaa 12 kwa wakati wa mchana, masaa 12 kwa wakati wa usiku. Sasa haya masaa 24 ambayo Mungu amempa kila mwanadamu yanategemeana na namna gani mwanadamu anavyoyatumia. Sasa kwa jinsi naweza nikakwambia kitu kimoja kwamba kuna mtaalamu mmoja wa mambo ya saikolojia aliwahi kusema kwamba wanadamu wote tumepewa siku sawa, masaa sawa na dakika sawa, lakini matokeo ya maisha yetu yatategemeana jinsi tunavyotumia huo wakati ambao tumepewa au huo muda ambao tumepewa. Sasa lazima nikwambie kitu kimoja kwamba lazima nikwambie kitu kimoja kwamba maisha yako yamefungwa kwenye muda. Ndio maana kuna wakati ulizaliwa, ulipokuwa kwenye mimba ukaja ukazaliwa, baada ya pale ukaja ukaanza kutambaa, baada ya hapo ukawa mtoto, ukapita stage ya utoto, ukaja ukawa kijana, na pengine sasa hivi uko kwenye stage ya ujana, na pengine unavyosikiliza somo hili pengine tayari uko mzee. Sasa zote hizo ni hatua, na katika muda wote na katika wakati wote na wa kuishi kwako lazima kuna mambo lazima uyazingatie. Sasa katika kuishi kwetu lazima ufahamu ya kwamba ukicheza na muda wako, ukicheza na wakati wako, unacheza na maisha yako, unacheza na maisha yako. Ipo hivi, kuna watu wanapoteza muda wao kwa kukesha kufuatilia mambo ambayo hayana mchango wowote wa wao kupiga hatua kwenye maisha yao. Kuna watu wanakesha usiku wa manane kufanya vitendo ambavyo havichangii chochote wao kuendelea. Kuna watu wanatumia muda wao mwingi sana kwenye mambo ya hovyo ambayo hayana mchango wa wao kuendelea, lakini yale mambo ya muhimu hawayafuati. Labda iko hivi, kuna mtu anapoteza muda wake kulilia penzi ambalo limeshafika mwisho. Mfano, yupo alikuwa kwenye mahusiano ambayo ni kabla ya ndoa, kwa sababu tunasema maandiko matakatifu kwamba ukishaolewa au ukishaoa hauruhusiwi kuachana, lakini kuna mwingine bado ni wachumba, lakini hilo penzi limekwisha fika mwisho na Mungu anatamani akukutanisha na mtu mwingine. Mtu anakesha usiku kucha analilia wakati anapoteza muda. Lakini pia kuna mwingine anaendelea kupoteza muda kwa kufuatilia habari za wasanii wa kidunia, ambao hawa wasanii wa kidunia wao wanapiga hela, yeye anawafuatilia. Anaweza akaweka bando ili afuatilie maisha ya msanii fulani, lakini mwisho wa siku anapoteza muda wake. Sio hivyo, pia kuna mtu anapoteza muda kila siku kwa kufuatilia mitandao ya kijamii. Utakuta anatoka TikTok, anaenda Facebook, anaenda YouTube, anatoka anaingia huku. Lakini ukija ukamuuliza katika kufuatilia kwake mitandao ya kijamii, ni kitu gani ambacho amekipata? Ni kitu gani ambacho amekivuna kwenye mitandao ya kijamii? Kwa maana ya kwamba ule muda ambao ameutoa kuinvest kwenye mitandao ya kijamii, anafuatilia nini? Utakuja uone anafuatilia vichekesho, utakuja uone anafuatilia habari ambazo hazimjengi kwa namna moja au namna nyingine, hazimfanyi kuwa bora kifikra. Utaona anakwenda kufuatilia content ambazo zinazidi kujeruhi moyo, anakwenda kufuatilia content Ambazo zinazidi kumdidimiza kifikra. Anakuwa na mtazamo ambao ni asi kuhusu maisha kwa sababu ya content alizozisikia mtandaoni. Na ndio maana siku moja nikasikia mtu mmoja anasema ya kwamba mimi ninaishi hivi kwa sababu fulani alisema hivi. Nikamwambia sawa, fulani amesema hivyo kwenye hizo content ambazo umefuatilia, lakini neno la Mungu linasemaje kuhusu maisha yako? Nataka nikwambie kitu kimoja unayefuatilia somo hili kwamba muda wako ni wa muhimu sana. Hakikisha unapanga ratiba, komboa wakati. Maandiko matakatifu yalitutafakarisha jambo hili, na tunaposoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 15 mpaka wa 17. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Unaposoma hapo, mwandishi anatuonya, anatuambia ya kwamba zama tulizo nazo ni zama za uovu, zama tulizo nazo ni zama ambazo ni mbaya, wakati tulio nao ni wakati wa uharibifu. Sasa kama tukienenda kwa akili za kibinadamu pasipo kuruhusu ufahamu wa kimungu tuongoze, itatukuta tunatumia muda mwingi sana kwenye mambo ambayo hayana mchango wowote kwenye maisha yetu, na tunakuta tunapoteza au tunaua kila ambacho tumekibeba. Nini nataka nikwambie wewe unaifuatilia kitu hichi, uenende kwa hekima, ukomboe wakati wako, muda ulio nao. Unapoamka asubuhi au usiku, anza kupanga ratiba yako ya siku nzima. Hakikisha katika siku unayopewa na Mungu, iwe ni siku moja, hakikisha unamzalia Mungu matunda, maana maisha yako yamefungwa kwenye muda. Maisha yako yamefungwa kwenye muda. Sasa maandiko pia yanaendelea kutuasa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Yes, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6, maandiko yanasema hivi: enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa nini? Mkiukomboa wakati. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe neema siku zote. Maneno yako katika wakati uliopewa na Mungu kuishi duniani unayatumiaje? Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi kumjibu kila mtu. Sasa wakati wako ambao uko nao leo hii au muda ambao Mungu amekupa katika kuishi kwa wakati huu, hakikisha maneno yako yanakuwa ni maneno yanayomtukuza Mungu, lakini matendo yako yanakuwa matendo yanayomtukuza Mungu. Lakini si matendo tu, hata mawazo yako yanakuwa ni mawazo ambayo yanamtukuza Mungu katika muda ambao umepewa kuishi hapa duniani. Ndugu unayenisikiliza, ndugu unayenifuatilia, ninakusihi kabisa, komboa wakati wako kwa kufanya mambo mema. Komboa wakati wako kwa kushinda tabia mbaya. Komboa wakati wako kwa kushinda kila aina ya majaribu na kila aina ya vishawishi. Usiruhusu chochote kikupotezee muda. Usiruhusu chochote kisicho sahihi kikupotezee muda. Hakikisha ya kwamba chochote unachokifanya kwenye maisha yako kinakuwa kinalinda muda wako, na unahakikisha katika masaa 24 yanapopita kuna kitu kipya umeingiza, kuna kitu kipya kimefanyika, hata kama ni kwa asilimia ndogo. Usiruhusu masaa 24 yapite bila kuimpact maisha yako katika upande wa positive au upande chanya. Nataka nikwambie kitu kimoja, hakikisha unakomboa wakati wako. Usitumie wakati wako vibaya, maana ukitumia wakati wako vibaya utakuja kujuta. Leo hii kuna watu wengi wamekuwa wanajuta, ningejua, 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 ningejua. Sikia nikwambie, majuto ni mjukuu, wahenga walisema. Hivyo basi hakikisha unatumia wakati wako vizuri. Natamani kuomba na wewe ambaye umefuatilia somo hili, sijui ni sehemu gani ambayo ulipoteza wakati, ni sehemu gani ambayo ulipoteza muda. Mungu ni mwaminifu sana, anasema anarejesha miaka na muda ulioliwa na nzige.
Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama wakati unasai na msogeza mtoto wako huyu Bwana. Kwanza kabisa ninaomba toba kwa ajili yake, ukamtakase na kumuosha kwa damu ya Yesu, ukamtakase na kumuosha kwa damu ya Yesu. Takasa fahamu zake, takasa akili zake. Yawezekana kuna mahali alipoteza muda kwa kufanya mambo yasiyo na mchango wa yeye kuliishi kusudi lako hapa duniani. Yesu, ninaomba ukamuumbie moyo mpya, ninakuomba ukamsamehe, aweze kulinda wakati na muda ambao umempa wa kuwepo hapo duniani. Ajue ya kwamba yeye duniani ni mpitaji tu. Hapa duniani yeye ni mpitaji na makao yake si hapa duniani. Hivyo katika ule muda ambao umempa wa kuishi, atende yaliyo mema. Hata kama ibilisi anataka kumvuruga na kumtoa kwenye mstari, asiweze kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukamlinde, ninaomba ukamtunze katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Bwana utampa hekima nzuri itokayo kwako juu, ambayo itamwezesha kuweza kukomboa wakati katika jina la Yesu. Barikiwa. Naamini Mungu atafanya kitu kwako kupitia somo hili. Hakikisha ya kwamba unamwomba Mungu. Kama kuna mahali ulipoteza wakati, Mungu akusaidie. Tumejifunza somo hili, naamini ya kwamba umebarikiwa. Unaweza ukaniachia kwenye comment. Ulikuwa nami Mwalimu Erick Alistide. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692 180 888. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine. Endelea kubarikiwa.